Lakini si Tanzania peke yake, unaizungumzia Kenya. Hata leo sasa hivi nimetoka kupokea simu ya dada yangu kutoka katika taifa la Kenya. Watu wanabishana. Wengine wanasema, kuna wengine wanasema wanapona, kuna wengine wanasema hawaponi. Sasa hii sio hoja, kwa sababu hakuna hospitali wanaopona wote. Ndio maana kuna watu wanafariki, ndio maana kuna watu wanakufa na malaria, kuna watu wanakufa na kansa, kuna watu mpaka leo wanaishi wako imara kwelikweli na wana maradhi hayo. Tunachosema kwa 99% tumeweza kuwasaidia watu kwa kiwango, na wale waliovumilia na bado kila siku wanapata majibu mazuri zaidi. Sasa mimi siwezi kuingia kwenye ubishi wa grupu hizo ambazo wapo wa Tanzania, wapo wa Kenya na Waganda. Muda huo siwezi kupata, na upata wapi muda huo? Nakosa muda mimi wa kukaa na familia yangu. Hata mama yangu ananiambia, baba, hata nafasi ya kuzungumza na sisi unakosa. Ni kwa sababu ya ubize niliokuwa nao. Kwa hiyo siwezi kupata nafasi ya kwenda kujadiliana au kubishana na watu ambao sielewi lengo lao ni nini, hoja yao ni nini. Tafiti yangu inaonesha namna gani mtu anaweza akawa salama kwa kuondokana na madhila yote aliyokuwa nayo na kuondoa taarifa kama mtu huyu alikuwa positive, sasa yuko negative. Hii ndio tafiti yangu. Sasa ukiipinga sawa, ukiikubali sawa, lakini hainishawishi mimi kukubaliana na mawazo yako, na inanifanya niendelee kuwa imara zaidi, kwa sababu 90% ya watu ninaokutana nao, kwanza afya zao zinaimarika, lakini pili, ule mstari ambao wenzetu wanasema ni memory, haufutiki, unabaki kumbukumbu, unaendelea kupotea na hatimaye unabakia mmoja. Sasa ni hiari yako, kwa sababu mgonjwa ni wewe, mgonjwa sio mimi. Ni wewe una hiari uendelee kula karanga au uachane na karanga. Ni mtazamo wako. Mimi naonesha kuwa kumbe inawezekana. Unaposema haiwezekani, maana yake unakubaliana na mifumo ambayo sio mifumo bora na tija yake ni kubwa. Kuna rafiki yangu mmoja kutoka Njombe ananiambia alikuwa na tumbo mweusi na ganzi kiasi kwamba akivaa kiatu kinavuka hajui. Kaja nimemsahau, ananiambia mimi ndo fulani kutoka Njombe Msigwa, tumbo lile limeondoka, weusi umeondoka, niko vizuri sana. Hii ni faida ya tafiti yangu, yani ni msaada kwa taifa langu kuimarisha afya za ndugu zangu waliokuwa ndani ya taifa langu na nje ya taifa langu. Kwa hiyo watatokea watu watakuunga mkono, watatokea watu watakupiga vita, ni kwa sababu zao binafsi. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda wangu mimi wa kuwafikiria au kujadili vitu vya namna hiyo. Mimi nafikiria ni namna gani Watanzania, wana Afrika Mashariki na SADC kwa ujumla, mchango wangu utakuwa ni bora zaidi kwao na maisha yao yakawa mazuri zaidi. Hicho ndo ninachofikiria. Ndio maana kila kukicha najaribu kuona na wasaidiaje watu ambao mtazamo wao uko taafifu.